Tosha kuwa mama au fotokopi? Ni huyo binti yako unayemuona anategemea uimara kutoka kwako. Unasomeka? Unatosha wewe kuwa mama bora? Naam, tunaendelea ndugu zanguni. Kwa hivyo tunaona katika dini tuanze ngazi ya familia ili tutengeneze timu itakayosimamia malezi ya watoto. Maisha ya Mtume na wake zake ni darasa tosha kwetu sisi waumini. Ndoa zetu zisimamishe Uislamu. Ndoa yangu na ndoa yako isimamishe Uislamu. Ndoa za mitume zimesimamisha nini? Uislamu. Naam. Iangalie ndoa ya Nabiiullah Ibrahimu alayhi salam na mke wake Hajra na Sara kwa upande mwingine. Ndoa ya Ibrahimu na Hajra imemtengeneza Ismail. Ismail amekuwa sababu ya tukio zima la watu kwenda hija. Ndoa hii imesimamisha Uislamu. Ndoa ya mzee Imrani na mke wake imemleta Mariam. Hata alipokuja kuwa baba mlezi msimamizi Zakaria hakupata tabu. Ndoa imeusimamisha Uislamu. Wamechomoka watoto wenye maadili wakina Ismail, hata walipotakiwa kuchinjwa walikubali. Ndoa bora inasimamisha Uislamu, imemuibua mtoto mwenye maadili Mariam, mwanamke mwenzenu huyo. Naona mpaka anafikia bale hajui tendo la ndoa, amehifadhika. Wako wapi kina Mariam leo? Ujanja mwingi mbele kiza. Nyie mabinti, rudieni hayo maneno, ujanja mwingi mbele kiza. Ndege mjanja ajiandae kunaswa na tundu bovu. Acheni machepele. Muungwana ukiambiwa ambilizika. Huu ndio Uislamu. Kwa hivyo maisha ya Mtume na wake zake yalitafsiri Qur'ani na Sunna kivitendo, na ndio maana alipoulizwa Bi Aisha radhiallahu anha, vipi kuhusu tabia ya Mtume? Aisha anafunguka kwa mdomo mpana, anawajibu maswahaba, khulquhu khulqul Qur'an. Msipate tabu kuniuliza mimi nikiwa msemaji wake ndani, naishi naye kitanda kimoja, tunaamka tunajuana kama matandu na ukoko. Tabia yake namna mnavyoiona Qur'ani ndiyo Mtume jinsi alivyo. Ikiwa Qur'ani imekataza kusema uongo, Mtume si muongo. Ikiwa Qur'ani inatangaza uaminifu, Mtume namba moja. Ikiwa Qur'ani inataka watu wawe wa kweli, Mtume mkweli namba moja. Ikiwa Qur'ani imekataza uzinzi, Mtume hayupo. Yaani kila kilichoamrishwa yeye ndiyo anakitekeleza kwa maneno na nini na vitendo. Kwa hivyo msemaji ndani amepewa nafasi atoe siri ya yule anayemsemea. Vipi? Kwa mfano mwanamama wewe uulizwe, vipi tabia ya mmeo? Hivi mme wako yukoje? Hebu tupe kiwango chake cha dini. Hebu msemee mmeo. Unaweza ukamsemea leo? Upewe nafasi. Si ajabu utasema tu shabiki kweli la mipira hilo. Shabiki la mipira linakaa kwenye vijiwe vya kahawa, mzigo wa kuleta matumizi ndani nalibeba mpaka zigo limenishinda, hana mapenzi, mtemi, utajaza hivi. Lakini msemaji huyu anamsemea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba tabia ya Mtume mnavyo, yani ni Qur'ani ilivyo ndivyo alivyo yeye. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tabia zetu ziambatane na Qur'ani. Tutakuwa tayari kina mama? Allah atukubali, Allah atuchague. Naam. Kwa hivyo karibuni darasani, karibuni darasani popote ulipo duniani, tunakufikia, tuongezeane virutubisho. Bado umma wa Kiislamu una deni kubwa la kupokea fungu la kimaarifa, hususan katika swala zima la mahusiano. Tunamwangalia Mtume na mahusiano yake ndani ya ndoa, maisha ya Mtume na wake zake, maisha ya Mtume na wake zake ni maisha yaliyotafsiri Qur'ani kwa maneno na vitendo. Msemaji anathibitisha. Naam, Allah anazidi kurekodi. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wa amur ahlaka biswala wastabir alaiha, waamrishe watu wako kuswali. Ewe mume, iamrishe familia yako ifanye ibada na wewe mwenyewe ukiwa mfano. Haya ndio maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaamrisha familia ifanye ibada na yeye mwenyewe akiwa mfano. Mume bora, maisha bora ya ndoa ni maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Anawaamrisha ibada na yeye mwenyewe ndio mfano. Ni wanaume wangapi leo wana program za kuamrisha familia ibada? Ni wanaume wangapi wanatenga muda wa kukaa na familia? Wanaume wangapi tuna deni kwenye familia, tunatenga muda tukae na familia, tusome Qur'ani, tufanye shura, tujadili yenye kujadiliwa, ili safari yetu ya kwenda akhera iwe nyepesi. Kina mama mnasemaje? Au wanaume wanaonekana kwenye majumba? Hebu zungumzeni Zanzibar hapa, mnaonaje? Mnapata haki ya kutengewa muda mkajadili mambo ya akhera? Hebu kumbuka mara ngapi mnakaa na mme mnasoma Qur'an? Eti kina mama, au na huku hamna? Huku nyisi maka ndogo Zanzibar? Au ilikuwa zamani? Maana juzi napita na kwenda Nungwi kufanya muhadhara na kina mama, napita njiani saa 10:10 ile, huwezi amini watu wamejaa kwenye ma TV, waume makundi kwa makundi, wanaangalia nini? Mpira. Wengine mpaka magharibi inafika, hata darasani msikitini wahudhuriaji hamna. Unyonge gani umeukuta huo? Hawa wanafaa kuwa waume hawa? Fotokopi. Maana katika msafara wa mamba na kenge nao wamo. Kwa hivyo maisha ya Mtume na wake zake, Mtume anaambiwa awaamrishe familia ibada na mwenyewe awe mstari wa mbele. Kwa kweli laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, bila shaka tunao mfano wa kuiga kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waumini wenzangu, darasa tosha, tuishi na nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuiangalie nyumba yetu mimi na wewe. Ni kweli tunaitendea haki taasisi ya familia? Mtume aliyatosha maisha ya ndoa, cha Mungu wa hali ya juu na maadili. Wenzetu waliungana katika ndoa, walioana Kiislamu na waliweza kuishi Kiislamu. Tofauti na sisi tunaoana Kiislamu, lakini maisha ya Uislamu kwenye majumba shida. Majumba yametawaliwa na mitaarabu, misizoni, miziki. Kiziangalia nyumba za Waislamu hata ratiba ya dini haipo. Sasa hizi nyumba gani hizi? Nyumba zinachachafwa na mawakala wa ibilisi, masizoni, mataarabu, kidole juu, kidole juu, kidole juu cha nini wewe? Kitakuwa kidole chini motoni siku ya Kiyama. Kina mama, hali mbaya sana katika majumba. Wenzetu walifanikiwa, lakini walioona Kiislamu hawakuweza kuishi kikafiri. Kuna maneno yanasema mwiba unapoingia ndipo unapoishi na muda wa kutoka ndipo unapotokea. Yawezekana mwiba ukaingia mguuni ukaja ukautoa kwenye pua. Kama tumeingia kwenye maisha ya ndoa kidini, salama yetu tuishi kidini. Huu ndio Uislamu. Naam, twashindwa kuishi Kiislamu. Leo wanandoa tumebakia kuwa kama waigizaji. Tulitamanishana wakati wa kuchumbiana, kila mmoja alimdhania vizuri mwenza wake, lakini baada ya kuja kwenye ndoa hali haziko hivyo. Usemaye ndiye na usemaye ndiye siye. Sasa maisha gani? What kind of life is this? Haya maisha gani haya? Maisha gani ya kisanii haya? Haikuwa ndoa ya Bwana Mtume swalla sallam na nani? Na wake zake. Lakini tukimsachi Mtume katika mahusiano, kwa hakika aliweza kuitafsiri Qur'an na Sunna kivitendo. Naam. Qala Allah Ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Allah anamwagiza Mtume sallam atutangazie kwamba enyi wanaume, kaeni na wake kwa wema, kaeni na wake kwa wema, wema, kaeni na wake kwa kuwahurumia.
Msikae na wake kiutemi, msije mkawa kama askari na mtuhumiwa kwenye majumba. Kaeni na wake kirafiki. Mke anahitaji urafiki wa kutosha kwa mume. Mwanamke mwenzenu anasimulia, mpokezi wa hadithi huyu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora katika ninyi ni mbora kwa familia yake, na mimi mtume wenu ni mbora kwa familia yangu. Maneno haya anaendelea kuyakazia tena Abu Huraira radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna min akmali almu'minina imana ahsanuhum khulqa wa altafuhum bi ahlihi, hakika ya Muislamu aliyekamilika haswa kiimani ni yule mbora wenu kitabia na ana mahusiano mazuri na nani? Na familia yake. Mwanamume aliye bora kiimani ni yule mwenye tabia nzuri na anaishi vizuri na nani? Na familia yake. Huyo katika kipimo cha wanaume bora katika dini, huyo ni mwanamume bora. Je, kina mama mnao hawa bora? Enyi wanaume wenzangu, sisi ni wabora kwa familia zetu? Tuna mahusiano mazuri, miamala mizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitambua kwamba ili mke awe na hisia za kumpenda mume anahitaji mume rafiki. Ndoa is a love destination, ni kituo. Ukikasirika wewe mke wangu Aisha, wewe unaapa kwa jina la Mola wa nani? Wa Ibrahim. Na ukifurahi unaapa kwa jina la Mola wa nani? La Muhammad. Kaambia, ka umenijuaje? Kweli umenijuaje? Kuanzia leo nitaapa kwa jina lako. Haya ni maisha, mume anamjua mke na mke anamjua nani? Anamjua mume. Maisha ya masiara ndio maisha ya wanandoa. Tunao maisha hayo Zanzibar, Maka ndogo. Haya maisha tunayo kwenye majumba au yamebakia kwenye vitabu? Balil insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja ausemee moyo wake. Maisha ya mtume na wake zake ni kutenga muda. Mtume alikuwa anatenga muda, anakaa na wake zake. Ni suna mume atenge nini? Muda. Mke unapenda upate mume akutengee muda, mkae mpige story, utoe taarifa za nyumba. Leo mume wangu Abdulaziz kaniudhi hiki, na kwambia jirani yangu mara hiki, kapita dada mmoja kavaa gauni imekaa kama katuni. Basi unachanganya changanya tu maneno, wala tu usemeseme. Wataalamu wa mawasiliano wanasema mwanamke kwa kutwa anazungumza maneno takriban 250,000, lakini sisi wanaume tunazungumza nusu ya maneno yenu. Kwa hiyo unatakiwa upate muda useme ili afanye nini? Yatoke. Haya, wanawake wangapi mnatengewa muda na waume zenu? Mume mwenyewe anachomoka 11 anarudi saa 6 za usiku, kisha maliza miaka kwenye mipira huko, akija pale kama zigo. Hii maisha Mtume na wake zake yalitafsiri Qur'ani na nini na Suna. Mjali mke umpe thamani. Mtume ametafsiri Qur'ani na Suna kivitendo. Alishirikisha wake zake katika mambo ya familia. Hata pale palipohitaji ushauri, Mtume alishuka chini na kuchukua ushauri kwa nani? Kwa wake zake. Ni katika ule mkataba Hudaibia, baada ya kufunga mkataba wa mambo manane baina ya upande wa Waislamu na Makureishi, Mtume sallam aliwaamuru maswahaba wafanye zile ibada za kiumra. Baada ya kushindikana watakuja mwakani wanyoe.